Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Chini ya majani ya maua ni nguvu ya mti.
Naam, ikiwa leo ni siku ya mwanamke duniani, tunaungana na wanawake wenzetu duniani kote kuweza kuadhimisha siku hii adhimu ya siku ya wanawake duniani, lakini tukaona sio mbaya leo hii tukutane na wenzetu LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu, kuweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na kauli mbiu hii ya mwaka huu inayosema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika usawa wa kijinsia. Tumekuwa tukizungumza masuala mengi sana kuhusiana na haki, usawa na jinsia, lakini kutoka hapa LHRC tukutane na mkurugenzi wa LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu, Anna Henga. Ataweza kuzungumza zaidi kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu. Karibu.
Let us share, move forward together. Move forward, look upon us, we are good together.
Sina shaka siku ya mwanamke tulikuwa tunasubiri kwa hamu imefika na imekuwa kama ni mazoea kuadhimisha siku hii kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3. Nikianza kwako kwenu nyie kama watetezi wa haki za binadamu, siku hii kwenu ikoje?
Si kwa upande wetu tulikuwa tumeshaanza toka mwezi ulivyokuwa unaanza. Tarehe 3 tulikuwa na maadhimisho makubwa sana kule Bagamoyo na vikundi vya wajasiriamali. Kwa sababu tunaamini kwamba haki ya kiuchumi pia kwa mwanamke ni haki yake, anatakiwa apate uchumi mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na wanawake ambao wamepata ile mikopo ya wanawake ya 4% ya halmashauri na kuangalia imewasaidia vipi na kuwapa msaada wa kisheria pale wanapokwama. Kwa hiyo tulikuwa na tukio hilo kubwa, lakini kuanzia tarehe 1 tulikuwa na kampeni maalum ya kwenye vyombo vya habari, kwenye social media kuwaambia watu kuhusu haki za wanawake na kadhalika. Lakini tarehe 8, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 17 tutakuwa pia Marekani kwa ajili ya kuhudhuria mkutano ule wa CSW wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya hadhi ya wanawake, inaitwa Status of Women, hadhi ya wanawake. Kwa hiyo tutakuwa nao kule, tutakuwa na kitu kinaitwa side event, mkutano wa pembeni. Umoja wa Mataifa unavyoendelea tunakuwa na mkutano wetu pembeni pia kuhamasisha masuala ya haki za wanawake. Tutashiriki pia na mitandao mingine, tutashiriki na wanahabari kama hivi kutoa elimu. Kwa hiyo ni vitu endelevu.
Okay. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Naona bado tunasalia kwenye usawa na kijinsia, bado tunasalia hapo. Ni namna gani sasa mwanamke anatumia fursa hii ya teknolojia katika kujipatia maendeleo?
Kwanza kiteknolojia sio wanawake wengi wanaifikia hata hiyo teknolojia inayoitwa teknolojia. Labda ni sisi wa mjini au wasomi ndio wengi tunaifikia hiyo teknolojia. Takwimu zinaonyesha kwamba Watanzania wengi kwa ujumla wetu, kwa mfano tunamiliki simu. Lakini ukiangalia aina za simu sasa ambazo tunamiliki, ukiangalia simu janja wangapi wanamiliki, unakuta ni wanaume ni wengi zaidi, kama ni wanawake ni wanawake wa mjini wengi zaidi. Lakini yule mkulima wa kule kijijini, kwetu kule Maswa kule wapi, anashindwa kuwa na hii simu kwa sababu ya gharama yake, masuala ya umeme na kadhalika. Ukiwa na kitochi unaweza kukaa siku 7 bila chaji. Kwa hiyo miundombinu haijamwezesha huyu mwanamke kuwa na simu tu ya mkononi ambayo ni simu janja. Lakini wale wachache basi ambao wanaweza kufikia hizi teknolojia, maana yake ni kwamba wana uwezo wa kutangaza biashara zao, kama ana biashara, kama ana kilimo, ana bidhaa, anaweza kaitangaza. Lakini pia anaweza kuripoti masuala ya ukatili wa kijinsia kupitia hivyo vifaa vya kiteknolojia. Na vifaa vya kiteknolojia sio simu tu, lakini angalau simu ndio Watanzania wengi wanayo. Lakini masuala mengine kama kompyuta na nini ni watu wachache ambao wanayo, ambao wanaweza wakayafikia na kuweza kutumia hayo kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia.
Wewe kama mtetezi wa haki za binadamu ungependa kushauri nini labda serikali na jamii kwa ujumla kuhusiana na teknolojia ambayo tunazungumzia?
Mimi ningeshauri kuwe na mpango maalum wa teknolojia na usawa wa kijinsia. Wizara inayohusika nadhani itenge bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanafikia teknolojia, kwa sababu hii ndio italeta maendeleo. Sasa hivi kwa mfano kuna matangazo ya pembejeo yanatumwa kwenye simu. Ukitaka sijui kupata pembejeo bonyeza 1, ukitaka sijui kufanya hivi bonyeza hivi, ukitaka mbegu Bonyeza hivi upate mbegu ya mahindi, mbegu ya hivi. Kwa hiyo bila mtu kama hana hata hiyo simu tunayosema, hata hiyo ya tochi, inakuwa changamoto. Kwa lakini kama itawekezwa kwa kiasi kikubwa, kuwa kuna mitandao inafikika, kwa sababu pia sio swala la simu tu, hata mtandao simu kupatikana kwa simu. Kuna mahali hadi upande juu ya mti ndio uweze kupata mtandao.
Network ni tatizo.
Network ni shida. Kwa hiyo kama wizara husika itahakikisha kwamba network ipo, hata makampuni yatapeleka hizo simu kwa bei nafuu na watu wengi wataweza kupata kwa bei nafuu. Kwa hiyo ni kuliwekea kipaumbele tu, kuliwekea bajeti, kuliwekea mpango mkakati hili swala inawezekana. Na waathirika wengi ni wanawake, kwa hiyo wizara pia inayohusiana na wanawake, maendeleo ya jamii pia inatakiwa ihusishwe kwenye hili zoezi ili iweze kuweza kuleta maendeleo kwa wanawake ya kidigitali.
Okay.
Lakini swala lingine labda niseme pia kwenye wanataaluma wa digitali pia ni wachache. Pia ni wachache. Mimi hapa ofisini kwangu nina mtaalamu wa ICT ambaye ni mwanamama. Inakuwa kama maonyesho hata ukimtambulisha, kwa sababu ni wachache sana wanamama ambao wanafanya ICT au wanafanya masuala ya digitali. Kwa hiyo pia kuwekeza kwenye mashule, kuwekeza kwenye vyuo, kusisitiza zaidi wanawake wengi waingie kwenye masomo hayo ya sayansi ili waweze kuwa wabunifu zaidi kwa masuala ya teknolojia, pia itasaidia. Kwa hiyo unaona hapo kuna wizara tatu inayohusiana na mawasiliano, wizara inayohusiana na elimu, wizara inayohusiana na maendeleo ya jamii. Zote wata timu ya pamoja zitafanya kitu kizuri.
Nikushukuru sana dada Anna Hengwa kwa kuweza kushirikiana na sisi wakati huu mzuri sana, wakati huu tukiendelea kupita kuona wenzetu nao kule kwa masuala ya teknolojia, wao kama ni wataalamu wa teknolojia wana yapi ya kusema. Nipe muda kidogo, tutarejea.
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Chini ya majani ya maua ni nguvu ya mti.
Naam, tumerejea. Nilikuahidi kwamba bado tukiendelea na shamra shamra hizi za kuelekea siku ya mwanamke duniani, na ikiwa leo ndo siku yenyewe, niko tayari maeneo ya Mlimani City hapa, ninakutana na engineer Warda Esther Mashmak. Yeye ni engineer, atatuelezea ni namna gani teknolojia inavyozidi kukua siku hadi siku. Ungana na mimi kupitia kauli mbiu ya kwetu ya siku ya mwanamke, mambo mazima ya teknolojia, haki na usawa wa jinsia. Karibu.
Tunaimba, tunacheza, tunakimbia riadha, tunarusha mikuki. Tunaimba, tunacheza, tunakimbia riadha, tunarusha mikuki.
Ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Chini ya majani ya maua ni nguvu ya mti, mbegu za maisha ambazo kama minyororo ya utumwa tunavuka maji huku tukiangalia.
Kwa majina naitwa Engineer Warda Esther, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited. Sisi ni wahandisi washauri kwenye mambo ya electrical, ICT, security na mechanical. Kama mhandisi, teknolojia imesaidia sana, hasa kama mhandisi mwanamke. Nikikumbuka tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunachora kwenye drawing boards. Waliosoma shule za ufundi watakuwa wananielewa. Tulikuwa tunatumia penseli, vifutio, kusimama sana, kuinama, yani unachoka sana. Sasa teknolojia imekuja kwa wakati na inabadilika taratibu taratibu, lakini tumepata vifaa vya kutumia kama kompyuta, AutoCAD kwa ajili ya kuchorea sisi, hasa watu wa umeme na fani kama za mfano wangu, inatusaidia sana. Unaweza kufuta kirahisi, kuprinti size ya karatasi yote unayotaka na kuchora kwa muda mfupi. Na kwa kutumia teknolojia kuna fursa nyingi sana. Na kwa mama, kwa mfano kama mimi, unaweza ukaanzia jikoni kwako, unatumia majiko rahisi yanaokoa umeme na ni salama kabisa. Kwa hiyo ukiwa na teknolojia kama mama, tunaambiwa ukifundisha mama umefundisha jamii. Kwa hiyo kupitia kwangu mimi, hii mwenyewe naweza nikaikubaliana nayo, kwa sababu hiyo teknolojia yangu mimi naitumia kuanzia kwenye matumizi yangu mimi, yani kama mama, kama mhandisi natumia na naweza kuagiza vitu kama sasa hivi pia nifanya biashara na unaona kabisa fursa nyingi. Naweza nikaagiza vitu China, sijafika kiwandani, lakini tunawasiliana, wananitumia, wananielekeza, naweza kueneza hiyo teknolojia kwenye Jamii yangu, kusaidia pia jamii katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kuikimbia na ni kitu ambacho ni rahisi na kinatengeneza fursa nyingi. Kwa hiyo ukikwama hapa unaweza kufanya hiki kwa msaada wa teknolojia, fursa ni nyingi mno, na hamasisha watu hasa kina mama wasome. Kwa hiyo kwa muda wote wa maisha yako inakusaidia kujimudu wewe, familia yako na watoto wako kwa ujumla. Tumeona kwamba uharibifu unazidi kuwa mkubwa, lakini ni issue ya kuchagua kwamba unataka nini, kitu gani, na jinsi unavyozidi kukua tunakuwa nayo, kwa sababu teknolojia haikui peke yake, inakuwa na umri wetu sisi pia. Kwa hiyo wakati tunakuwa na yenyewe inakuwa. Kwa hiyo katika makuzi yetu unachagua na inakusaidia wewe na unawafundisha wale kuzunguka kama watoto wako au jamii yako. Ni vizuri kuelekezana, mnakuwa nayo na mnachagua vilivyokuwa sahihi, mnaenda navyo, ambavyo havifai mnaachana navyo. Huwa na kauli mbiu ambayo napenda kujiambia mimi mwenyewe na natamani kumwambia yeyote, hasa mwanamke na anayeishi na ulemavu, kwamba ukiwa mlemavu unahitaji kufanya kazi sana kuliko huyo mzima, kwa sababu na kama unataka kulingana na au ambao wako physical fit, yani naweza nikamaanisha ambao wako hawaishi na ulemavu, sawa, unatakiwa wewe ufanye kazi za ziada, kwa sababu kama utahitaji kuishi vizuri, kuwa na maisha mazuri, unahitaji wasaidizi wengi. Kwa mfano mimi naishi na ulemavu wa miguu, lazima niwe na dereva, lazima niwe na msaidizi. Kwa hiyo safari yangu moja inabidi iende na watu zaidi ya watatu. Kwa hiyo wote wale nahitaji kuwalipa. Unaweza ukaona mtu ambaye hana ulemavu anaweza akaenda sehemu moja peke yake, lakini mimi sehemu ya kwangu moja nitaenda na watu kama watatu au wawili. Kwa mwisho wa siku mtu mwenye ulemavu, lakini kuna vitu vingi sana vya kufanya. Hata hao ambao hawana ulemavu hawafanyi vitu wakiwa wamesimama, au inategemea ulemavu wako ni wa nini. Kama sio wa akili ambao labda una, au kama sio kitu ambacho kinakuzuia kufanya kitu fulani, jifitishe sehemu ambayo wewe unaweza kufanya, kwa sababu naamini kila mtu ana fungu lake. Na tuna msemo ambao tumesikia kwa wahenga, wanasema Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Yeah. Kwa hiyo tafuta, jitafute, tafuta eneo lako, fanya sana.
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Majani ya maua ni nguvu ya mti, mbegu za maisha ambazo kama minyororo ya utumwa.
Mtazamaji wa Television Tumaini, katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, Tumaini Media kwa kushirikiana na wadau wake mbalimbali wakiwemo Chama cha Kitume cha Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA, lakini pia na wadau wengine ambao tumekuwa tukisafiri nao katika vipindi mbalimbali hapa Television Tumaini, tumeamua kugusa maisha ya watu. Na hii leo tumetembelea katika gereza la Segerea, lengo hasa ikiwa ni kuwatembelea wanawake pamoja na watoto ambao wamefungwa katika gereza hili kwa makosa mbalimbali, lakini hata kuna wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawakukosea, lakini kwa namna ya kisheria, lakini wamejikuta wako mahali hapa, na tuko hapa kwa ajili ya kugusa maisha yao, zaidi sana kuonesha upendo katika kuadhimisha siku hii ya mwanamke duniani. Mimi ni Anet Nyoni, karibu.
Let us share, move forward together, move forward, look upon us, we are good together, we are free.
Ndugu zangu, tunashukuru sana kwa siku hii ya leo, na kwa kweli tumeona upendo wa Tumaini Media na wadau wetu kwa hawa ndugu zetu walioko huku magereza. Tunatambua kwamba magereza huwezi kujua, wengine wana makosa na kuna wengine huenda kwa bahati mbaya waliingia bila kuwa na makosa, lakini wana mahitaji muhimu. Kuna watoto wanazaliwa huku magereza hawana hata nguo za kuvaa. Tumeona kwamba kipindi hiki tushirikiane na ndugu zetu na dada zetu katika siku hii ya mwanamke kuhakikisha kile kidogo tulichonacho tunakitoa kwa ajili ya kusaidia hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Naomba moyo huu uendelee na usiwe tu hapa uishie hapa, ila panapotokea uhitaji, sisi kama Wakristo tuonyeshe mfano wa upendo kwa kuwatambua ndugu zetu.
Sisi ni kikundi cha Uvuki, umoja wa vikundi vya ujasiriamali Kivule. Tumehamasika sana na kuona kwamba siku ya leo tuweze kushirikiana na wenzetu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu. Kadri unavyotenda matendo mema hapa duniani, unaweka hazina yako mbinguni. Kwa hiyo naomba kwamba linapotokea jambo la namna hii tushirikiane ili tuweze kutenda kwa pamoja, maana ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wote mliofika hapa kwa ajili ya tukio hili, Mungu awabariki sana, na zaidi tukiomba kwamba msipungukiwe chochote, bali Mwenyezi Mungu atawazidi kuwaongezea. Asante sana.
Kwa niaba ya WAWATA ambao pia ni marafiki wa kipindi cha Nyota ya Mwanamke ambacho kinaendeshwa na Tumaini Media, nimeguswa hapa leo na pia tumekuja kuwawakilisha wanawake wa Katoliki wenzetu kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Kwa kweli nimefurahi sana kuwa hapa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja kufanya tendo kama hili, na ninawahusia wanawake wa Katoliki na waumini wote wa dini mbalimbali tuwe na utaratibu wa kuja kuwaona wenzetu ambao wako hapa magerezani, kwa sababu nao ni binadamu, wanaye mahitaji yao muhimu. Kwa hiyo naomba kila mara tuguswe, familia, vikundi mbalimbali, bila kujali dini, tuje kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji huduma kama hii. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Nimefurahi na mimi kuungana na wanawake wa Katoliki wenzangu mahali hapa, japokuwa nilikuja sio kama kikundi. Nimebahatika tu kusikiza kwenye redio siku ya leo. Nilikuwa nimetoka kwenye ibada, nafika nasikia kwamba kuna zoezi la kuja kuwatembelea wanawake wenzetu siku ya wanawake. Kwa kweli nami niliguswa, niliacha shughuli zote nikaweza kufika mahali hapa. Hivyo naomba tuendelee kuwa na moyo huo, tualike na wanawake wengine, maana tulokuja ni wachache sana. Nafikiri Radio Tumaini ingejitahidi kutoa matangazo haya kwa upana, wanawake tulivyo wengi, tungekuta wanawake wangepata kitu kikubwa sana, wanawake wenzetu, na wangefarijika sana.
Kwa ujumla, kwa niaba ya mkuu wa gereza na uongozi wake wote, tunawashukuru sana Tumaini Media na kuelekea siku ya wanawake duniani pamoja na kipindi hiki ni kipindi cha matendo ya huruma. Tunawashukuru sana kwa zawadi mlizotuletea. Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa, azidi kuwazidishia. Karibuni sana na tunawashukuru sana.
Asante sana.
Asanteni.
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, bado tunaendelea tukiwa hapa katika gereza la Segerea, na yote haya ikiwa ni katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu 2023. Timu nzima ya Tumaini Media, wanawake wa Tumaini Media, lakini pia tukupewa kampani na baadhi ya wanaume wa Tumaini Media pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo Chama cha Kitume cha Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Tumeambatana wote kwa pamoja kuja kutenda matendo ya huruma. Na mara hii niko na mratibu wa shughuli hii ambaye ameratibu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba basi tukio hili linafanyika katika ile hali ya ukubwa. Niko na Eve Anthony Kazimoto, producer wa kipindi cha Nyota ya Mwanamke, ambaye ndiye ameratibu zoezi hili. Basi tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho wamekizungumza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo.
Milele amina. Tutumikie na kuwajibika.
Naona kweli tunatumika na kuwajibika, umewakilisha.
Mwanamke jembe, inuka tuende. Hiyo ni kauli mbiu yetu sisi Tumaini Media. Mwanamke jembe, inuka
Twende. Yes, kauli mbiu hiyo ya Tumaini Media, mwanamke jembe, inuka twende. Twende wapi? Twende tukafanye makubwa, tukafanye ujasiriamali, tukafanye vitu vikubwa. Yes, niambie wewe ukiwa kama mratibu wa tukio hili ambalo hii leo Tumaini Media wamelifanya, tuangalie msukumo, kitu gani ambacho zaidi kilikusukuma ukaona hii siku ya mwanamke duniani sipite tu hivi, wacha tufanye jambo na tuachie alama katika maisha ya watu.
Okay. Ya, kwa upande wangu mimi binafsi nilipata wazo kuona kwamba Tumaini Media tunakuwa tunafanya haya matendo ya huruma mara nyingi, kwenda sehemu mbalimbali, vituo vya watoto yatima na kufanya mambo mbalimbali pamoja na sala kama matendo ya huruma, lakini nikasema mwaka huu sisi kama Tumaini Media kupitia kipindi chake cha Nyota ya Mwanamke, tukiungana na wadau mbalimbali ikiwepo wanawake wa Katoliki ambao ni WAWATA na wadau wasikilizaji wa Radio Tumaini, watazamaji wa Tumaini Television na wasomaji wa gazeti Tumaini Letu, tukaona tuungane mkono kwa pamoja tukaende kusherehekea pamoja siku hizi za sikukuu hii ya siku ya mwanamke duniani pamoja na wanawake wenzetu ambao wapo gerezani. Tuna imani kwamba wana uhitaji mbalimbali na mahitaji ambao wanahitaji wao, lakini ni namna gani wanaweza kupata mahitaji haya? Mimi peke yangu kama Eve siwezi, wewe peke yako kama Tumaini nani kama Anet pia hauwezi.
Kwa hivyo ni vizuri tukaanza kushare pamoja ili tuweze kuweza kupata haya mahitaji, tuhakikishe na wenzetu nao wana feel kama wanawake kwamba siku ya mwanamke haijapita, lakini na sisi tumekumbukwa, tunasherehekea pamoja na wanawake wenzetu. Ndo nikaona ni vizuri tukashare na wenzetu, na leo tunasherehekea siku ya mwanamke duniani tukiwa na wanawake wenzetu wenye uhitaji, wamefurahi kwa yale mahitaji ambayo tumeweza kuweza kuwaletea, na tumewezeshwa na wadau wetu wametuwezesha, tumeweza kuyaleta, na sisi tumekuwa na amani kwamba we are happy. Siku ya mwanamke tumesherehekea vizuri na wanawake wenzetu. Shukrani za pekee mimi naweza kusema kwa Tumaini Media, uongozi mzima, wafanyakazi wenzangu kwa kuniunga mkono mpaka leo tumekuja pamoja, wanaume tumeungana nao, wanawake wengine wakawa hawaja experience maisha ya huku, lakini at least wamepata a lot, wameweza kupata namna fulani kwa maisha huku. Kwa hivyo watu wakawa wanaogopa sijui yakoje, lakini tumeweza kumbe ni maisha fulani ni tofauti, ni uhuru hawana, lakini maisha ya kawaida ambayo tunaishi mimi na wewe kuraia tofauti, ni uhuru tu ndo haupo. Nishukuru sana pia wadau wangu wote ambao wameniwezesha.
Na mimi nikushukuru sana. Mtazamaji, huyo ni mratibu Eve Anthony Kazimoto ambaye ameratibu zoezi hili hata hii leo limeweza kufanikiwa. Lakini hii yote ikiwa ni katika kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, ambapo kimsingi basi shamra shamra hizi zitafanyika katika ule uwanja wa Uhuru, ambapo pia tunataraji kuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, tunatarajia kuwa naye. Kwa hiyo tutaungana wote pia kule kuona shamra shamra na yote ambayo yatatokea kule. Mimi ni Anet Nyoni, twende zetu uwanjani.
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Majani ya maua ni nguvu ya mti.
Ofisi ya Rais, Idara ya Makumbusho na Nyaraka za Taifa. Asante sana. Tumaini Media, twende Tumaini. Asante sana Tumaini. Hakika tunatumaini wanawake wa Dar es Salaam.
Banda letu tunatumika kama ulivyotuona. Karibu mheshimiwa, tuko na mabatiki hapa, tuna design mbalimbali, tuko na sabuni pamoja na dawa za chooni, tuna mashuka ya kufuma. Wanawake tunaweza, wanawake oye!
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Majani ya maua ni nguvu ya mti.
Kuna watu wamefanikiwa kwa kuanza na kitu kidogo. Huwezi kuanza na kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kama mkuu wa mkoa, nimeshazindua mavikoba mbalimbali na akina Likokola, ninaendelea kuhamasisha vikoba. Msikatishwe tamaa. Kuna watu hawana shida. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya serikali, kwamba tunaamini wanawake wanaendelea kuwezeshwa kupitia katika mikopo ya halmashauri, wajasiriamali wadogo wadogo wanaanza.
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Majani ya maua ni nguvu ya mti.
Na mtazamaji, pasina shaka kipindi hichi maalumu cha siku ya mwanamke duniani tumeweza kuona mengi ambayo yameweza kutendeka kuanzia pale mwanzo tulipoanza kipindi chetu. Tumeweza kuona pale gerezani, tulifanikiwa leo kwenda kufanya matendo ya huruma kwa ndugu zetu wapendwa wetu ambao wako gereza la Segerea pale. Tulikuwa na Anet Nyoni, tukaweza kuona wadau walivyoshiriki kwa namna pekee. Tunawashukuru sana wale wote ambao wameweza kufanikisha jambo hili likafanyika kwa ukubwa wake, pamoja na WAWATA, Na wale wote ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine, watazamaji pamoja na wadau wote wa Tumaini Television na Tumaini Media kwa ujumla. Bila shaka uongozi mzima wa Tumaini Media wamefanya vizuri, wamewajibika kwa nafasi zao. Lakini namna hii ndivyo shamra shamra za siku hii adhimu ya mwanamke inaendelea na imeishia kwa staili hii. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, nicho Woman for Grace. Till next time, bye bye.
Mwanamke Jembe 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.